Bana, safi kabisa. Uko vizuri?
Tajamala. Namshukuru Mwenyezi Mungu jalia. Ametupa Tajamala ni upendeleo kwa kweli.
Ukisema tajamala maana yake nini? Upendeleo.
Kwa neema tu najua ulikuwa haustahili. Sasa ukipata kile kitu ni tajamala.
Unasikiliza mziki wa kizazi kipya wewe?
Nasikiliza, lakini kwa kweli sasa hivi nina ugomvi mkubwa sana na maudhui ya nyimbo zetu hizi ambazo tunazipata. Na ndio sasa ushabiki unaondoka taratibu taratibu. Mimi nilikuwa nasikiza nyimbo za kina Daz Baba. Kipindi kile kuna wimbo wake mmoja aliimba unaitwa Elimu Dunia. Ule wimbo unasisitiza amekataa elimu. Kuna Dunia Mapito Bwana aliimba ndugu Matonya. Wimbo mzuri kabisa ukisikiliza. Na wimbo mmoja Ben Pol anaimba kwamba unaweza ukawa daktari, unaweza ukawa nani, unaweza ukawa, unaona hizo ndizo nyimbo ambazo tunataka katika jamii. Sasa mimi nitakwambia jambo moja, kwa nini napata shida na Bongo Flava sasa? Ujumbe wao sasa hivi ni pombe, wanawake, naona na burudani. Sasa unakuta mpaka watoto, mimi niliona kwenye gari fulani watoto wamepanda wadogo wanakwenda shule, sijui kama wewe uliona, lakini vitoto vile vinaimba upepo wa bahari, naona kumwagilia moyo, naona si nini nini, kanitongoze, vitoto vidogo vile. Hiyo ndio inakuja kuwa tabu, kwa sababu hatimaye hawa watoto wetu tunawaandaa wawe watu wa namna gani? Kwa hiyo wimbo wa Bongo Flava inaweza kawa ni nyenzo nzuri sana ya kukipeleka kizazi hiki katika mwangaza zaidi. Kwa hiyo tujaribu kuangalia, tuhamasishe mambo ya science na teknolojia, mambo ya akili mnamba.
Yaani unataka kuniambia wimbo mzima huu unaimba si hesabu si nini eh?
Sasa unaona waweke maudhui yao katika namna ambayo huwezi ukaimba siku zote mambo ya mapenzi. Nisema mapenzi ni jumbe za watu wazima. Hasa watoto unawapa nini? Vijana unawapa nini?
Kwani si baada ya kazi, si unajua kuna baada ya kazi ni kwamba hata ukizungumza mambo ya
Sasa unaona ubaya ni kwamba watoto hawana masikio ya kusema kwamba huu ni, tunaona katika jamii inayotuzunguka. Kwenye gari unapigiwa wimbo ambao wakati mwingine ukiwa na mama mkwe pale ni tabu kusikia hata ule wimbo.
Kwani hili sio tatizo la mtu anayepaswa kudhibiti kwamba hiki kitoke kwa watu wote na hiki kisitoke kwa watu wote?
Utadhibiti mara ngapi? Siku hizi kuna mambo ya mitandao ya kijamii huko, YouTube, Instagram, wapi. Wewe mpaka uje umzuie tayari ule wimbo umeshaenda. Tena siku hizi ukiufungia wimbo ndio unafuatiliwa zaidi.
Hebu nieleze vizuri, kwa mfano wewe nakuona sana mitandaoni nikiona shughuli zako.
Ndio. Ndio bwana.
Unafuatilia haya majibizano ambayo wasanii wanakuwa wakiyafanya. Kwa Kiswahili unaweza ukaelezaje?
Na
Kwa mfano ukisikia si Harmonize anamjibu Diamond, huyu anamjibu hivi.
kwa kweli sio kusema kwamba nafuatilia sana, ila ninachojua sayansi ya sanaa ni kwamba watu wanataka yani wasikae pamepoa. Unaona, paka pamepoa miziki, biashara haiendi vizuri. Kwa hiyo lazima watengeneze matimbwili, masekeseke unaita, mangungumbaro, unajivuka mtukana ule huyu sikafanya hivi, unaona habari zao haziishi. Ndio unakuta jamii yetu ya Tanzania ni watu wanapenda sana taarifa hizi ndogo ndogo. Fulani kala nini, katoka na nani, ndio Waswahili. Yaani Waswahili, yani ule utamaduni wa Mswahili ni kupata habari za mwenzake hizi ndogo ndogo. Kamtukana fulani, kamtukana. Yani Waswahili wanapenda sana hayo mambo. Kukaa vibarazani ndio habari zao na nini. Kwa hiyo ukikuta wanamuziki hao wanasemana, huyu kamsema huyu, kamsema, kwa hiyo kuna jamii wanaifikia na ile jamii inafurahi sana. Ndio madhila ambayo jamii yetu imetupata. Kwa hiyo wasanii wakisipotengeneza hivyo visa, huyu kamtukana huyu, hawawezi tena, unakuta katika jamii kusikilizwa. So unakuta hata wao wanakaa kabisa. Waswahili hawajui, lakini hao wasanii wanakaa. Wanasema tutengeneze kisa. Wao si ni wasanii. Msanii maana yake ni mtu wa sanaa. Tunatengeneza seke seke. Tuwachukue hao wa Tanzania ambao hawana habari. Unaona kama vile wana uadui mkubwa. Lakini wale ni mahasimu, wanafanya biashara tu. Kwa hiyo Waswahili kwa kweli na sisi nayo tubadilike kwa ajili ya kukuza jamii ya watu ambao weledi. Kwa kweli muziki wetu tuutazame kwa jicho jingine, hasa katika maudhui. Mimi sichukii wale wanamuziki ambao wanaimba, ni watu wa Mwenyezi Mungu, lakini nachochukia ni maudhui yao. Bongo Flava imeshakuwa kama ni dini fulani sasa hivi. Na unajua dini ina ujumbe wake.
Ujumbe wake ni mambo ya pombe, wanawake. Mimi nikisikiza wimbo unaoongoza hapa Tanzania, na najua hata kabla sijasikiliza ule wimbo, lakini najua hapa ameimba ululu mapenzi, ameimba mambo ya pombe na mambo ya burda. Huo ndio wimbo unapendwa.
Ukisema ululu maana yake nini?
Ululu ni mambo ya mahusiano ya kimapenzi.
Hebu tuzungumzie kwa mfano ululu ambao ulikuwa unaendelea kati ya Harmonize na Kajala. Wanajibizana.
Kwa kweli huko mimi ni maamuma, sifahamu sana hizo habari.
Uliona nini? Yaani majibizano yale si unasoma mitandaoni?
Unajua katika mambo haya unajikita katika maeneo ambayo unaweza ukafanya vizuri. Kwa sababu mimi nimejikita zaidi kwenye mambo haya ya uongozi na mambo ya lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo muda wangu mwingi nautumia huko, wakati mwingine sifahamu mambo ambayo yanaendelea kuweza kupasha umma kuhusiana na mambo kama hayo.
Mtandao unapokuletea jambo usilolipenda,
Kwa mfano nikiwa nimepanda kwenye gari, nimetembelea mtaani, nasikia nyimbo hizi zinapigwa. Kwa hiyo kinachoniudhi ni ule ujumbe wenyewe.
ujumbe wenyewe.
Ujumbe ndio mimi napata shida nao. Kwa hiyo mimi ninawaomba sana wasanii hasa hapa nchini Tanzania, kwa kweli tufikirie kizazi kinachokuja, watoto wetu. Tusiwachanganye, waache shule wale watoto, tuwasisitize katika nyimbo zetu, wasome kwa bidii sayansi na teknolojia, kuzalisha vijana ambao kwa kweli watakuja kulipeleka taifa katika neema zaidi.
Kulikuwa na mjadala sasa hivi unaendelea, na wewe ni mtu ambaye Kiswahili unakipa nafasi sana na ndio ambacho kitu ambacho unafanyia kazi sana.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwamba muziki wetu hauwezi kwenda kwenye uga wa kimataifa kwa sababu wazungumzaji wa Kiswahili ni wachache.
Ndio.
Ili twende kimataifa ni lazima tutumie Kiingereza.
Ndio. Ndio.
Nikusikie wewe unasemaje, kwa sababu wasanii ambao sasa hivi ndio wanafanya vizuri ndio mjadala ambao wanaujadili.
Ndio.
Ukiangalia Harmonize, ukiangalia Diamond, wote hao wanajadili kitu hicho. Wewe
Nadhani kwa sababu ya biashara iko haja ya kuangalia lugha zote mbili katika muktadha tofauti tofauti. Wasanii wetu wanaweza wakatumia lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili kwa mara moja au katika vipindi tofauti tofauti. Wimbo ukiimbwa vizuri haidhuru kwamba wameimba kwa Kiswahili au wameimba kwa Kiingereza. Nitakupa mfano. Kuna wimbo mashuhuri sana au maarufu unaitwa, wimbo ule unaitwa Malaika. Umeimbwa kwa Kiswahili ule wimbo, lakini ule wimbo ulipigwa paka na msanii mmoja mkubwa sana nchini Marekani, anaitwa Harry Belafonte. Yule alikuwa anafanya kazi kwa karibu sana na Martin Luther King Jr. Mwanamuziki kama Miriam Makeba wa Afrika Kusini aliurudia wimbo ule wa Malaika. Leo kuna wimbo gani maarufu kama Malaika? Si wimbo wa Kiswahili. Unaona? Kwa hiyo Michael Jackson aliweka vionjo vya lugha ya Kiswahili katika wimbo wake unaitwa Liberian Girl, yani binti wa Liberia. Sasa Michael Jackson ni mtu mkubwa sana katika mziki. Yeye alithamini vionjo na ladha tofauti. Sasa tunaeleza Watanzania, ladha gani mnayepeleka katika dunia? Kiingereza tayari kipo, watu washasikiza sana Kiingereza na wanaimba vizuri kuliko ninyi. Nyinyi ni kama vile sitaki kusema zaidi, lakini wewe utaimba Kiingereza sawa na mtu wa London? Kweli wewe utaimba Kiingereza sawa na mtu wa London? Haiwezekani. Maana kwamba, lakini unaweza kumpa vionjo vya Waswahili vya kwetu, ukaweka maneno mazuri. Unaona? Sa kuweka katika midundo na lugha ile, ujumbe hasa wa lugha ya Kiswahili ni muhimu sana. Kwa hiyo angalia biashara sawa, sikatai, tumieni lugha mnaodhani zitafika, lakini dunia inahitaji vionjo vipya, na vionjo hivyo ni katika lugha. Watu washachoka baadhi ya mambo ambayo dunia inawapa. Na pia natambua kwamba tunahama kidogo kidogo, tunaenda katika jamii ya watu ambao hawataki maudhui, ndio tunakoelekea. Yaani mimi nasikiliza wimbo katika kupita kwangu, unasikia gu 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 kabakapa ganga gu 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 kabakapa ganga. Yaani hamna kitu unapata bado. Hamna kitu unapata. Yaani mpaka wimbo unaisha ule unasema hivi ameimba nini hapa? Kwamba hao watu wanachofanya wanatumia ujanja Ujanja umeanza kutumika, ni mdundo tu na maneno ambao watu wanaweza wakacheza cheza basi. Sasa hivi imekuja ile midundo kama ya Afrika Kusini, husikii kitu pale, lakini unasikia ba ba ugu gu gu gu, basi muziki ndio unakuwa umekamilika.
Kama piano.
Kwa hiyo tunakoelekea ni hatari, kwa sababu uimbaji, nikwambie, haujaanza hapa duniani. Uimbaji umeanzia mbinguni. Sawa sawa bwana. Na wewe ni mtu wa mambo ya muziki, utakuwa unafahamu mambo haya vizuri. Kulikuwa kuna mtumbuizaji mashuhuri sana anaitwa Ibilisi, Lucifer. Alikuwa anaimba, hakuna mtu ambaye amewahi kuimba kama yeye. Alikuwa na kipawa cha liwa kutibu harara. Anaimba vizuri kule mbinguni, anamuimbia Mungu, anaimba mpaka malaika wenzake wanafurahi, ukisoma kwenye maandiko. Sasa kwa sababu ya ile hamasa ambayo ilikuja na mziki na utunzi ule wa Ibilisi, unaambiwa alianza kuwahamasisha malaika wengine. Na maandiko yanasema, ukisoma Ufunuo, alikokota, wanaita nyota, lakini wale ni malaika theluthi. Kwa hamasa ya mziki, yani nakwambia nguvu mpaka malaika wamedanganywa, mimi nakwambia ukweli. Kwa hiyo ukisema theluthi, kuna mtu anaweza asielewe. Theluthi ni moja ya tatu. Ina maana kama kule mbinguni kulikuwa kuna malaika milioni 60, Ibilisi kwa nyimbo zake, kwa kuimba kwake, alichukua malaika milioni 20. Ndio maana yake. Milioni 20 ndio theluthi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamtupa baada ya kumuona wanafanya mapinduzi, apindue serikali ya Mwenyezi Mungu kule mbinguni. Unajua alikuwa anataka achukue kiti kule na malaika wengine utachukua kwa sababu ana hamasa katika kuimba kwake. Mwenyezi Mungu anasema, huyu mwenda wazimu ataendelea kusema hayo. Wabadu wakatabahu fakir, langu jina ni Joram Kumbi, na yuka huku nikiweseka kiwenda wazimu. Bwana mzee wa Mikito, mimi nakutakia kila la kheri katika kazi yako, lakini ugomvi wangu endelea na wewe kuasisitiza bwana waweke maudhui murwa.